Tuangalie sekta ya usafiri. Mabasi yaendayo haraka yameanza kufanya kazi hii leo jijini Dar es Salaam kwa kutoa huduma ya usafiri bila malipo katika njia za Kimara hadi Posta na Kinondoni hadi Kariakoo.
Baadhi ya abiria waliozungumza na mwandishi wetu wamesema kuwa bado elimu ya kutosha inahitajika kuona namna bora ya kutumia mabasi hayo ili kuiwezesha miundombinu ya mabasi hayo kudumu kwa muda mrefu. Tujiunge na mwandishi wetu Doreen Mlai kwa taarifa zaidi.
Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiwa katika harakati za kupanda mabasi yaendayo haraka baada ya kumaliza shughuli zao kwa siku ya leo. Hapa baadhi ya wakazi hao wanaelezea furaha yao kutokana na kuwepo kwa mradi huu wa mabasi yaendayo haraka kwa kuwa yanarahisisha kufika katika maeneo yao ya kazi mapema.
Nafurahi kutokana na bajeti ya nauli kwa sisi wananchi ambao ni watu wa chini, pamoja na kuwa nafanya kazi ofisini, lakini kwa shilingi 400 inanikizi vizuri kuja ofisini na kurudi. Mimi nakaa Kigamboni. Alafu kwa mwanafunzi kwa 200 ni sawa kabisa.
Yaani furaha yangu leo naelezea ni kubwa sana, ni moja ya vitu ambavyo Tanzania tumeweka historia katika mfumo wetu huu katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Kwanza ni mzuri, unasaidia. Ningeiomba serikali iongeze walau hata siku moja tu, watu waendelee kupata uzoefu, wapande free, yani bure kabisa, wasichajiwe hata shilingi 100.
Wakazi wengine wakaomba elimu zaidi ya namna ya kutumia miundombinu ya mabasi haya.
Lakini na sisi vile vile tuwe katika kuelimika, hata kama kuna watu wamepangwa katika kuangalia mazingira, masuala ya usafi na ina utaratibu, lakini na sisi binadamu vile vile tuelimike, kwa sababu kama kituo ni chetu, ni hela yetu ya Wanatanzania, walipa kodi.
Mimi binafsi usafiri huu ni mzuri kwetu, kwanza ni moja hatua ya maendeleo katika nchi yetu, lakini Mtanzania kama Mtanzania anarahisisha kitu, tabia hiyo tunayo sana. Hasa unapanda kutoka Kimara mpaka Posta, unageuza nalo mpaka Kimara mpaka tena Posta. Cha pili, haya magari yanatuonyesha kama ni ustaarabu wetu ni nini. Sio lazima usukumwe, sogea huku, sogea huku, sogea huku. Mwenyewe unajua kwamba hapa nimepanda, halafu nifanye mwenzangu na nimpishe naye apande.
Wanafunzi nao wakaelezea furaha yao.
Mimi naona inasaidia kurahisisha kwanza kwenda kuwahi shuleni, kufanya watu kwenda kufanya shughuli zao, kuwahi mapema na haitumii gharama sana.
Kwanza kuna hewa nzuri, kuna mabasi, kaa kuna vidude mule vinazunguka. Yaani mabasi yao nimeyapenda yaani sana.
Huduma hiyo ya usafiri wa mabasi yaendayo haraka inatolewa bila malipo kwa siku ya leo na kesho, ambapo kesho kutwa abiria watalazimika kulipa nauli. Mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA imetangaza nauli za mabasi hayo kwa shilingi 400 kwa njia za pembeni, shilingi 650 kwa njia kuu na shilingi 800 kwa muunganiko wa njia za pembeni na njia kuu. Doreen Mlai, TBC, Dar es Salaam.